Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman leo Jumatatu Agosti 9 mwaka 2021 amewasili kisiwani Pemba kwa ziara maalum ya kiserikali na kichama. Katika safari hiyo, makamu wa kwanza wa rais ameambatana na mkewe Bi Zainab Kombo pamoja na viongozi kadhaa wa kisiasa wakiongozwa na kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo Zitto Kabwe. Alipowasili kisiwani Pemba alipokelewa na viongozi wa kiserikali wakiongozwa na mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Matar Masoud, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama na viongozi na wanachama wa ACT Wazalendo. Othman Masoud amekutana pia na mabango ya wanachama wa ACT Wazalendo yanayozungumzia ukiukaji taratibu na sheria unaofanywa na vyombo vya dola na kumshinikiza kuwa katiba mpya ndiyo suluhu. Kwa mujibu wa kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo, ziara hiyo na lengo la kuwafahamisha wanachama wa chama hicho maamuzi ya kamati kuu iliyoketi hapo jana tarehe 8 mwezi huu wa 8 mwaka 2021. Viongozi wengine wanaoshiriki katika ziara hiyo ni pamoja na makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar Bwana Juma Duni Haji, katibu mkuu wa chama Ado Shaibu Ado, kaimu naibu katibu mkuu Salimu Abdalla Bimani na viongozi kadhaa wengine wa chama cha ACT Wazalendo. Viongozi hao watazungumza na viongozi wa chama mkoa wa Micheweni kichama pamoja na viongozi wa majimbo na matawi yaliyomo katika mkoa huo. Mchana wa leo viongozi hao watajumuika na viongozi wenzao wa mkoa wa Chake Chake kichama na kufanya mazungumzo kama yaliyofanywa katika mkoa wa Micheweni. Zitto Kabwe aliandika katika ukurasa wake wa Twitter akiufahamisha umma kuwa anaanza ziara ya mikoa yote ya Pemba hii leo akiongozana na makamu wa kwanza wa rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud na viongozi wengine wa ACT Wazalendo, na akasema kuwa watazungumza na wanachama na viongozi jimbo 18 ya Pemba kuhusu maazimio ya kamati kuu iliyoketi jana. Taarifa nyingine zaidi juu ya maamuzi hayo na mengine mengi yatakayojiri, endelea kuitazama Zanzibar Kamili TV.